Leo hii tumekutana hapa katika summit ya pili inayojulikana kwamba kama wanasema resilient, kwa maana ya kurudi katika hali ya kawaida baada ya kupitia misukosuko fulani. Baada ya kupitia janga fulani au misukosuko fulani, hali inaweza ikabadilika kwa taasisi au kwa taifa. Kwa hiyo hicho kinachojadiliwa hapa ni namna gani tunaweza kurudi katika hali yetu ya kawaida na kuendelea na shughuli zetu za kiuchumi pamoja na biashara. Kwa hiyo sekta ya usafiri wa anga ni sekta ambazo kutokana na janga la corona ilikuwa imeathirika kidogo. Kwa hiyo kutokana na kuathirika kule, ni muhimu sasa sisi kama sekta, kama taifa kujipanga sasa upya kuona kwamba tunarudi katika hali yetu ya kawaida.
Kwanza naomba niwahakikishie Watanzania tukiwa kama shirika la mama la mawasiliano nchini kwamba mawasiliano ni mazuri, tuko imara na tumejipanga kuihudumia Tanzania haswa kipindi hiki ambacho tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu wa nchi yetu na kuwapa wananchi fursa ya kuchagua viongozi bora. Kama ambavyo mmeona, TTCL imeendelea kuwa ni mhimili na kitovu cha mawasiliano ya nchi hii, hususan katika kipindi cha janga la corona, kwa kuendelea kutoa mawasiliano yaliyokuwa stahimilivu na endelevu, na tumeweza kuwahudumia Watanzania sio tu Tanzania lakini pia na nchi tunazopakana nazo mipakani kwa maana ya Zambia, Malawi, Kenya, Uganda na kadhalika, haswa kupitia mkongo wa taifa wa mawasiliano na kituo mahiri cha data center. Tumeendelea kufanya hayo tukitambua umuhimu wa shirika letu katika kuhakikisha mawasiliano yanaendelea sio tu kwetu sisi lakini pia kwa operators wengine, kwa makampuni mengine ya simu ambayo nao pia yanategemea mkongo wa taifa wa mawasiliano.
Mada yetu kuu au kauli mbiu ya mwaka huu ni ustahimilivu wa miundombinu kwa maendeleo endelevu ya kiuchumi pamoja na huduma za kijamii. Na ili kongamano la pili la ustahimilivu wa miundombinu linakuja kujikita katika kuangalizia zaidi ni jinsi gani ambavyo sisi kama wadau pamoja na sekta nyingine hizo ikiwepo sekta za serikali ambao ndio wasimamizi wakuu wa miundombinu yote kwa ujumla ambao tunaitumia kila siku, tunawezaje kuweka mchango. Tumeona kuna mapinduzi makubwa sana yanayofanywa na serikali ambayo inaongozwa na Rais Dr. John Pombe Magufuli katika ujenzi wa miundombinu mbalimbali ikiwepo miundombinu ya nishati, miundombinu ya usafiri, miundombinu ya mawasiliano na hata miundombinu mingine ikiwepo ya maji ambayo tunaitumia kila siku katika shughuli zetu. Kwa hiyo hapa sisi tunakutana na wadau mbalimbali kutoka katika taasisi za serikali ambazo kwanza zinajihusisha na kufanya maamuzi, zikiwepo wizara, ikiwepo Wizara ya Ujenzi, lakini pia Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi, Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, lakini pia wizara ya tunasema Ofisi ya Rais TAMISEMI, lakini pia tuna wadau kutoka katika taasisi zile ambazo zinahusika moja kwa moja na usimamizi wa ujenzi kama vile TARURA, wakala wa barabara za vijijini na mijini, lakini pia tuna wadau pia kutoka taasisi nyingine kama taasisi za mawasiliano ambao ni Tanzania TTCL Corporation ambao wao wanahusika na usimamizi katika sekta ya mawasiliano kwa maana ya kampuni tanzu ambayo inajihusisha na sekta hiyo.